Mbali sana kaka.
Angalia masniper tu hao.
Mbali hapo picha mbali.
Ah, tulia tulia.
Assalamu alaikum mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Wakati unapozungumza nawe ni majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni zamu ya wageni wa Dar es Salaam Young Africans, AS Real Bamako ambao wako hapa kufanya mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo hapana shaka yoyote kila mmoja anahitaji kuweza kulipata lile ambalo analihitaji kuelekea kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo fainali.
Mpaka na nilio yao ili tusifunge.
Lakini wananchi wenyewe wanakuambia kwa Mkapa ni full shangwe, na wanatamani kuweza kuhakikisha kwamba lile shangwe linawaangukia hawa Real Bamako. Bamako wamewasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kufanya maandalizi yao ya mwisho ama mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huu ambao unataraji kuanza majira ya saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, siku ya Jumatano ya Machi 5 mwaka 2023.
Naam, hawa ni Real Bamako kutoka Mali ndio wanaanza mazoezi rasmi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao ulichezwa siku ya Jumapili tarehe 8
Nakukaribisha kutazama mazoezi ya klabu hii ya Bamako kutoka kule nchini Mali ambao wanafanya wakati huu kuelekea kwenye
Pale.
uwanja
mchezo wao unaofuata dhidi
Kwa wale wananilio.
na pia ambako ya
ya Young Africans. Jina langu na Alhaji Zuberi Mkuta, niko na Jackie Kibas. Karibu mtazamaji, tazame mazoezi ya Real Bamako.
Nimechukua binti yangu.
Real Bamako wao wanafanya mazoezi sasa hivi kwenye mchezo ule ambao ulichezwa kule nchini Mali, Real Bamako wakichomoa goli dakika za mwisho kwelikweli, dakika ambazo wananchi walikuwa wanaona kila dalili za kupata ushindi ugenini, lakini mambo yakabadilika na kuwa
Kama kaa umeona Esther Musoma. Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV.
Sasa wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ambayo wananchi wao wanahitaji kwamba shangwe
Majira ya saa 10 na dakika 29 Afrika shangwe kwamba
ndani, lakini pia wakihakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri ili waweze kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali.
Habari za wakati huu mtazamaji wa JR TV, wakati huu tupo dimba la Benjamin Mkapa
Real Bamako ambao wao ndio wameanzia kwenye CAF Confederation Cup wakiwa nyuma ya TP Mazembe, Yanga na US Monastir ambaye yeye anaongoza hawajapata ushindi kwenye michezo yote, wakiwa wamepata sare mbili dhidi ya US Monastir ya uwanja wao wa nyumbani, pia dhidi ya Dar es Salaam Africans katika uwanja wao huo wa nyumbani.
wageni wa wenyeji timu ya Benjamin Mkapa ikiwa inafanya mazoezi kwenye Mkapa, na hiki ni kikosi cha Real Bamako nchini kikosi ambacho kimekuwa kwenye mchezo ambao kwenye jioni, na Real Bamako kama tulivyoona kwa mechi ya mwanzoni waliweza kupata draw ya bao 1-1, sare ya bao 1-1 na kuweza kupata alama moja na ishara kwamba ambayo walipata kule kwenye mechi dhidi ya US Monastir, wanapata alama wa magoli sasa na hawa ni wa mwisho kwenye kundi hili wakiwa wanaongoza US Monastir wenye pointi 7, wanafuata Dar Africans kwenye pointi 4,
Walipata kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Mazembe kule Lubumbashi katika michezo hiyo minne ambayo tatu ambayo wameshacheza mpaka sasa na kuwafanya wawe na pointi 2 pekee, wakati watani wao wakiwa na alama 4, ya US Monastir akiwa na alama 7 baada ya kupata ushindi kwenye michezo miwili dhidi ya Mazembe akiwa ugenini mabao 2-1, lakini pia ile ambao alifunga Dar es Salaam Young Africans akiwa nyumbani naye mabao
Bamako hapa kwa ajili ya kusaka pointi nyingine ambazo zitawahakikishia labda waweze hatua ya kwenda robo fainali. Na hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi na kama unavyoona Real Bamako ni timu kutoka kule nchini Mali, inaitwa Orange.
mchezo ambao ule dhidi ya Real Bamako kule ugenini Mali walitoka sare ya 1-1.
Wao kwenye ligi mpaka sasa msimamo wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 9, wakiwa wanaongozwa na timu inaitwa Joliba pia wao Bamako Bamako wakiwa na pointi 9 ni sawa na wakiwa na pointi 21, wa kwanza na pointi 23, wanafuata wao US Logoni hawana pointi 8.
Hapa Real Bamako wao wanaendelea kufanya mazoezi kuweka fiti ya mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ukiona kwamba wao wana nafasi ya kufanya vizuri alama kama ambacho walikionyesha.
So yao ni klabu ambayo ina uzoefu, klabu ambayo tunaweza kusema pia inafanya vizuri kwenye ligi nafasi ya pili.
Alama 7 na baada ya hapo kupata ambao
Sana nchini Mali. Mchezo uliopita pia mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri sana, kuwa Yanga mpira kwa magoli ambayo kwenye mchezo kwenye magoli mazuri, tuliona goli la Fiston Kalala Mayele ambalo liliwaongoza Yanga mapema, bao ambalo lilifanya wananchi kuamini kwamba wanaweza kuwa na pointi 6, pointi 3 dakika za mwishoni kabisa, dakika 90 mchezo na kufanya Yanga kupata pointi moja na Yanga pointi
Tunisia, kwamba pia na wenyewe walikuwa kwa sehemu nzuri ya kuonyesha mwanga ama taa ya kijani kuelekea hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Pia walichokuwa nacho bado wanapambana yao lau kuumana na wananchi.
Pitch ya Benjamin Mkapa iko sambamba sawia, iko vizuri kwelikweli, inaruhusu kumbuka, haijatumika takriban mwaka mmoja mpaka hivi sasa.
Kama unavyoona jamaa kwa vimo ni warefu, vimo ni warefu. Timu ambayo tunaweza kusema Yanga kwa hivi karibuni tumeona matukio ambayo yakiyapata ambayo kufungwa imekuwa ni mabao ambayo yana makubwa sana, yana makubwa sana ya vichwa.
Kwa hivyo nyasi zake ziko vizuri na ziko katika wastani na mkato mzuri. Kwa hivyo hapana shaka yoyote ile, timu iko tayari kwa mapambano, tukianzia na mchezo wa hapo kesho ambapo wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakwenda Msimbazi Simba na sasa kupata utepe wa michuano hiyo ya kimataifa hapa kwa timu zetu za taifa kwa michezo hii ya nne, kwa maana mchezo wa raundi ya pili wa hatua ya makundi watakapokwenda kupambana dhidi ya baada ya hapo siku inayofuata kwa maana Machi 8 siku ya Jumatano itakuwa ni zamu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wataingia vitani sasa dhidi ya hawa waliopandisha wakati huu AS Real Bamako kutoka kule Bamako nchini Mali.
Kwa wana kazi ya kuifanya kwa Kizungumzia Young Africans kwa sababu pia klabu ambayo mashabiki michuano ya
Bamako ni miongoni mwa timu ambazo kwenye kundi waliopo Young Africans kama nilivyojuza awali kwamba wenyewe wana alama 2, na kama ikitokea watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi basi watafikisha alama 3 na kumshusha Dar es Salaam katika nafasi aliyopo.
ya social media nchi Mali kama mashabiki baadhi Yanga ambayo tunaweza kusema sisha
Baada ya hapo matokeo yanayofuata kwa maana mchezo ambao watacheza kati ya US Monastir dhidi ya TP ASEC Mazembe, ambapo TP ASEC Mazembe amesafiri kutokea pale nchini Kongo kuelekea nchini Tunisia tayari kwa vijana hao wa Tunisia.
mashabiki nyumbani ya Yanga
Kwa hivyo hapana shaka yoyote, wananchi wenyewe wanachotamani kwao ni kuhakikisha kwamba matokeo mazuri bila kujali nani atapata nini kwenye mchezo gani, nafasi yao ya kufuzu iko pale pale ikiwa tu watafanikiwa kupata matokeo mazuri.
hivyo huu ni mwendelezo tu mazoezi ambayo yanaendelea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo, ikiwa ni siku ambayo timu tunaamini kwenye mchezo huu namna gani na wapi, lakini pia baadaye Real Azam
Wakianzia na mchezo hapo kesho kutwa dhidi ya Real hawa Bamako, na baada ya hapo mchezo dhidi ya US. Ni vizuri kuhakikisha unajifanya njama zisikushikie vibaya, pia ukawaombea wale wanaokufuata ama wale unaokutana nao wapate walau matokeo hata yasiyo mabaya sana.
kama mchezo wao wa Simba Sports Club dhidi ya Azam kama vile ambavyo wameanza kabisa Benjamin Mkapa. Hii ni taarifa ya
Hawa ni wapinzani wa klabu ya Yanga Real Bamako ambao watakuwa pale katika siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ondoka. Picha kali usiku.
Shirikisho Afrika. Kwa sasa Real Bamako kwenye msimamo wa kundi lao Afrika Mashariki na Yanga wanamiliki alama mbili tu kwenye michezo yao yote miwili, walifanikiwa kutoa sare na kuchukua alama moja moja. Jumatano kutana na Mwananchi hapa, kile ambacho kinakwenda kutokea, kila mtu ana hamu ya kufahamu na kujua mchezo huu unaendelea nzuri kabisa kwenye mchezo huo ni kutokana na uwepo wa wachezaji wawili kutoka kwenye taifa la Mali ambao wanajulikana kama klabu ya Young Africans, Diarra pamoja na Mamadou Doumbia wanapatikana hapa.
Sawa madudo mbiba.
Tunatamani kuona Yanga wakicheza nyumbani, mchezo utakuwaje wa furaha sana. Mazoezi ya mwisho kufanywa hapo kwa ajili ya Ngarambe itapigwa Jumatano tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023. Lakini tuko hapa, lengo ni kuhabarisha na kujuza kila kinachoendelea kwenye michezo hii kabla na baada ya kufikia tamati ya usajili. Ulikuwa na Albert Mrigo. Taarifa nzuri kwamba tunakuwa wadhamini wa na Silent Ocean hao tunakuwa usafirisha kutoka China, Dubai, Uturuki na Tanzania. Tuko na mbili wataalam na watengenezaji na wauzaji.
Twende mama.